Viboke anzisha. Majina naitwa yani huku hata mimi hapa hapa. Naanza. Mkimpe basi
Nani amekwambia kwamba ni nani amekwambia?
Hapana, mheshimiwa.
Wewe toa subiri. Na wewe boda. Popote tunanunua. Popote tunanunua. Popote tunanunua hapo sawa.
Wewe mama Ali.
Kwa jina naitwa Victoria Jeremia. Mimi ni mfanyabiashara wa Msufini. Kwa kweli sisi serikali ilituvunjia mabanda, wakasema kila mtu arudi kwenye soko ambalo limetarajiwa. Tukapangiwa sehemu, wakatengeneza choo, tukajenga mabanda kwa 350,000, tena kwa maelekezo na kwa ramani yao. Baadaye wakaja wakasema masoko ambayo yako barabarani yarudi hapa Msufini. Watu wakakubali, wakarudi. Baadaye wale watu wakarudi kwenye masoko ambayo sio elekezi. Serikali haijali wala nini. Sisi tunateseka kila siku, vitu tunatupa, mikopo wanatudai. Sasa soko halina watu, lakini wale watu ambao walikuwa wametoka kwenye masoko yale wamerudiko pale pale. Serikali haishughuliki. Tumekuja kwa mkurugenzi, tumekuja kwa mkuu wa mkoa, hatuna jibu lolote. Kwa hiyo leo tumeamua tuje tupange barabarani na sisi tuuze vitu vyetu.
Kwa jina naitwa Astrida Kabuka, ni mfanyabiashara wa soko la nanili Msufini. Sisi tulitolewa Msufini wakatuweka tulitolewa soko la dhahabu nani la maua wakatupeleka Msufini wakasema ndio sehemu rasmi. Sasa watu wametoroka soko wameliacha, tumebaki watu kama 20 hivi. Sasa tumeshindwa, dakika ya mwisho tunajiuliza tufanyeje? Mkuu wa mkoa alikuja wakati anafungua soko alisema serikali haishindwi italeta watu. Watu hawaji. Magari ya wakubwa wenyewe wanaenda kuemea wapi? Masoko ya huko huko ya mitaani. Kule hawaji. Vitu vinaoza vinaharibika. Tumeshindwa dakika ya mwisho tufanyeje? Tukaona sasa ni bora tuje tusimame barabarani. Hata wakubwa watuone wale walikuja wananunulia mle barabarani. Lakini bahati mbaya maaskari wamekuja wamesema mwende sehemu husika kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya. Ndio tunaona sasa tuende, kama tunaenda Magogo sasa hivi tuende kwa mkuu wa mkoa atupe jibu. Tumechoka, tuna mikopo, tuna kila kitu tunadaiwa. Yaani watoto wanalala njaa. Soko vitu haviendi, vinaoza. Tumeshindwa dakika mwisho tufanyeje? Sasa ndio ikabidi solution tuje barabarani.
Majina naitwa Suzana Zabroni, mfanyabiashara wa Mbagala. Shida iliyotufanya hapa kuandamana ni kweli wafanyabiashara wa soko kuu la dhahabu tulikuwa tumeambiwa kuhamia Maua, baadaye tukaambiwa tuhamie Mbagala, lakini kuhamia Mbagala tuliambiwa kwamba masoko yote yatatolewa ambayo yako pembezoni mwa mabarabara ili kusudi wote turudi Mbagala tufanye biashara. Lakini tumekaa tangia mwezi wa 11 tulipopelekwa kule, tukawa tunaambiwa watarudishwa wa miti mirefu, watarudishwa wa Shilabela ili tufanye biashara, hatuwaoni mpaka huu muda ninaoongea. Jamani, nina siku tatu hata sijala, chakula hamna, tunaweka biashara zetu zinaoza, wateja hawatufikii. Kwa hiyo tunaomba sasa nyie kama waandishi wa habari muweze kutusaidia, labda hiki kilio chetu akisikiliza mpaka hata Mheshimiwa Samia, ili kusudi aweze kufanyaje kututafutia maeneo mengine ambayo tofauti na Mbagala. Mbagala hatuuzi.
Sisi kwanza, kwa jina naitwa Sultani Ramadhani, mfanyabiashara wa soko kuu la Mbagala. Mwanzo kweli walifanya hivyo, walitolewa, lakini serikali ikaregarega, watu wakarudi, yani ilivyokuwa kama zamani, watu wamerudi kule kule. Tulikuwa tunapata wateja. Sasa serikali na yenyewe ikarega, watu wakarudi, mpaka sasa hivi sasa hatuelewi hatima yetu ni nini. Mwanzo walisema changamoto ya barabara, lakini barabara ikawa imetengenezwa vizuri, kila kitu vizuri, na mkurugenzi alituahidi kuwa kwamba barabara ikiisha watajenga sehemu ya kushushia mizigo. Sehemu ya kushushia mizigo imeshatengenezwa, lakini hatuoni mizigo ikishushiwa pale. Tumedanganywa. Yaani kwa hiyo kama tumedanganywa, tuliambiwa mizigo itashushiwa pale, lakini mpaka leo hakuna mizigo haishushiwi pale. Inashushiwa njiani, mara sijui wapi, mara wapi, ndio iko.
Kwa majina naitwa Maulidi Saidi, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Geita. Kilichotokea leo asubuhi ni wafanyabiashara wa soko la Msufini wameamua kufanya maandamano, ambayo maandamano hayo kama viongozi kimsingi tulikuwa hatuna taarifa nazo, wameshtukiza. Ndo asubuhi nikapigiwa simu na mkurugenzi, kuna hili limetokea, tunakuhitaji kama kiongozi uje kwenye kikao. Lakini madai yao ni ya msingi.
Kwamba katika eneo la soko, katika haya masoko rasmi ambayo serikali imewataka waende, wajasiriamali wengine wamegoma kwenda katika maeneo hayo. Na kwa bahati nzuri katika kikao cha leo tulichofanya na mkurugenzi kimekuwa sasa na matumaini. Wametoa muda wa siku 3 kwamba maeneo yote ambayo machinga waliopo ambao sio rasmi watahakikisha wanaenda katika maeneo hayo. Kama viongozi hatuamini katika njia za maandamano, tunaamini katika njia ya mazungumzo kama ambayo tumetoka kuyafanya. Tumefanya mazungumzo mengi sana na viongozi, kuanzia viongozi wa wilaya hadi mkoa, juu ya issues za machinga. Lakini wao hiki ambacho walichokifanya leo, kwa hiyo imani wanaoisema ni labda wanatuona kwamba sisi kwamba kero zao hatuzifikishi, lakini tumeshafikisha kero zaidi ya 20 kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Sisi kama viongozi wa machinga, sisi hatuna jeshi, sisi hatuna migambo, sisi kazi ni kuwaletea ripoti ambazo zinazotakiwa wao wazifanyie kazi. Ndio maana leo tumewataka watuambie sasa kwa mara nyingine ya mwisho, lini wafanyabiashara hawa ambao waliko katika maeneo rasmi wataenda katika maeneo yao. Vinginevyo hata hawa ambao biashara zao zinaoza kwenye masoko na wao wawaache wakafanye biashara sehemu ambazo wanazohisi wao zitawafaa.
Kwanza naomba niwaambie waandishi wa habari, msimamo wa serikali ni ule ule, wamachinga wote wanahitajika kwenda maeneo rasmi ambayo serikali ilituelekeza sisi watendaji wake kuyaboresha ili yawe maeneo rafiki wao waweze kufanya kazi. Na kama mlivyoona tulitekeleza hilo, tuliweka barabara za lami, tukajenga miundombinu ya vyoo, maji pamoja na kuweka taa ili waweze kufanya kazi mpaka mida ya usiku. Lakini ni wale wenzetu wachache ambao ni wabishi, baada ya kuona kwamba njia hii ya majadiliano kwao hawairidhii ya amani, kwa hiyo wanataka twende kwenye force na kutengenezea ajali ili tuonekane tumewapiga ama tumewanyang'anya vifaa vyao, na mwisho wa siku tuchukuliwe hatua kali na viongozi wetu wa juu. Kwa kweli swala hili linatusikitisha sana kwa kuona wenzetu ambao tunazungumza nao kila siku kila siku na kuwasisitiza kwamba twendeni kwenye maeneo rasmi tuliowapanga, yapo, tumeyaboresha na yana mazingira rafiki, ninyi mfanye kazi vizuri, bado wanakataa. Hivyo tunajipanga sasa kurudi. Kama mtu ameshindwa kutii sheria bila kushurutishwa, inabidi ashurutishwe ili aweze sasa kwenda kwenye maeneo sawa na wenzao walikokwenda. Swala kubwa wanalorudi mitaani ni maeneo ambayo wale wateja wao walikuwa wameyazoea. Sasa anaona kwa sababu gani ya kwenda sokoni wakati mteja wangu nampata hapa? Hakuna namna. Naamini kama wakirudi kwenye maeneo rasmi, wale wateja wao waliokuwa wanawapata barabarani wakiwakosa watawapata kule waliko. Kwa hiyo sinione kwamba natembea na timu sina ninachokifanya. Nafanya haya na hata ukiangalia mapato yameongezeka, na haya mapato ndio yanaenda kurekebisha miundombinu yao. Kimsingi wana taratibu za kuwasilisha malalamiko, wana uongozi wao, wana kamati zao. Hayo wote hawakuwaona. Inafikia hatua kuna watu wachache tu ambao walitolewa pale kwenye soko la maua ndio wanaotengeneza haya yote. Wanafikia hatua ya kuanzisha vikao, wanasema mkurugenzi kaita kikao wakati mimi kikao sikifahamu. Unaweza ukaimagine kwamba wanatafuta nini? Wana namna ya kuwasilisha haya malalamiko. Wana viongozi wao wa machinga, wana kamati zao za soko, wana kamati za kupanga wa machinga, zote hizo wanazo, lakini hawazipitii. Kwa nini? Kwanza tuwaulize hapo.
Unaridhishwa na miundombinu iliyopo kwenye ile soko kama mkurugenzi?
Kimsingi siridhishwi, ndio maana nafanya jitihada zote za kila kinachotokea kwenda kurekebisha. Kulikuwa hakuna taa, kuna taa sasa, hamjaziona?
Na sasa
Kulikuwa hakuna vyoo, tumeweka vyoo, hamjaviona? Kulikuwa hakuna leveling, tumefanya leveling, tumeweka mola, tumeweka kila kitu. Hilo swala la barabara limeonekana ni swala la hela kubwa. Hata ukifanya matengenezo madogo madogo halitoweza kustahimili kwa muda mrefu. Tatizo lake la kufanya muda mrefu liko kwenye bajeti ya wenzangu wa TARURA.
kama labda.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.